Njoo bwana wewe.
Ili jinga kweli.
Sogea hapa karibu baby.
We baba, kama ishu ya kuweka dhamana imeshindikana, naomba mimi niondoke.
Ah, we hapa leo huondoki, nishatega kamera mimi. Lazima niimunyize.
Umechanganikiwa wewe.
Lazima niimunyize.
We, labda sio mimi.
Mlango nishaloki huo.
Mlango mbona ufunguki?
Kunyangisi, nani kanipiga kofi? Unajua bado sielewi kwa sababu nimenaswa kofi na unaswaji wa kofi huu bado mimi sijauelewa. Yaani imekuwaje? Tupo wawili tu ndani. Wewe umesimama huko na mimi nimesimama hapa. Sasa imekuwaje mimi nipigwe kofi katika hali ya distance ya namna hiyo? We binti ni mchawi.
Aku unikome, mi uchawi ni utolee wapi?
Asa ni nani kanipiga kofi? Na kofi lake ni zito kweli kweli kama nimepigwa na nyundo ya kugongea kokoto yani.
Ndo ukome kusalandia mademu za watu. Mtu amekuja kumtolea dhamana mpenzi wake, we ndo kwanza unamtaka. Tena sio kumtaka tu, unamlazimisha kimapenzi.
Lakini binti, we huoni kwamba mi na we tunaendana? Tunaendana kabisa. Tunaendana. Huoni hata ukitazama. Mimi na wewe tunaendana. Alafu hebu jaribu kunipa chance uone nitakavyokupenda. Mi nitakupa kila kitu unachokitaka. Hata swala la kumtoa huyu jamaa gerezani litakuwa ni swala rahisi tu. Mimi nitamtoa bila dhamana ya pesa wala nini.
Nyoko, hivi kumbe bado hujakoma tu wewe.
Asa sijakoma kivipi tena binti?
Jinga, hebu toka hapa.
Hebu nisikilize basi. Nisikilize. Mimi niko serious. Nakupenda sana wewe binti na siwezi kuishi bila wewe.
Huwezi kuishi bila mimi? Kwani kabla hujaonana na mimi ulikuwa unaishije? Hebu acha uswahili wewe, acha tamaa, acha malaya. Mimi ni demu wa mtu, ina maana mademu wote hapa hujawaona, unakuja kumsalandia demu wa Shemtoi.
Nisikilize mrembo, najua unampenda sana Shemtoi, lakini mimi nakupenda zaidi na naahidi kukupa kila kitu unachokitaka. Najua Shemtoi hawezi kukupa kila kitu.
Ananipa.
Hawezi kukupa kila kitu, hana hela. Mimi hela ninazo, na pia ukiachana na fedha, mimi ni mtu mzito serikalini, nina wadhifa mkubwa.
Nyo, sasa mi wazifa wako utanisaidia nini? Huna swaga. Nisikilize we baba, naona swala la kutoa dhamana limeshashindikana. Naomba unifungulie huu mlango nitoke niondoke.
We demu, nimekubembeleza nimekupa swaga zangu zote za kiume, lakini umenichomolea, unakaza fuvu. Sasa ngoja twende kibabe.
Njoo nifungulie mlango bwana.
Huo mlango sifungui.
Njoo nifungulie mlango bwana.
Sifungui mlango bila mitevyengo.
Naleta ufala, navunja.
Utavunja mikono bure mtoto wa kike. Hebu kuwa romantiki. Huo mlango huwezi kufungua.
Na uvunja huu.
Huwezi kuvunja mlango huo wewe.
Njoo basi unifungulie mlango niondoke.
Mimi siwezi kukufungulia. Nilishakwambia kama nimekubembeleza umekataa, lazima niende kibabe. Sifungui mlango bila kuimunya leo hii.
We baba, mlango unanifungulia hunifungulii?
Sifungui mlango.
Mlango nafungua hufungui?
Sifungui mlango.
Napiga ndulu.
Piga, unadhani kuna mtu atakusaidia hapo?
Haijalishi mimi napiga ndulu. Ui!
Kodi ya menye.
Umelitaka hilo.
Nani wewe?
Muongeze.
Ui!
Muongeze tena.
Kodi ya menye.
Njoo nifungulie mlango.
Nakuja kufungua.
Usibinuke binuke kama umefyatika nondo kwenye kishundu. Njoo nifungulie mlango au nimwambie akuongeze.
Nakuja kufungua. Kwani ni nani huyu ananipiga makofi?
We hapo unamjua?
Wala simjui mimi.
Hata mimi simjui. We njoo nifungulie mlango.
Mimi niko tayari kufanya kazi na wewe Shemtoi ili tukomeshe udikteta kabisa, kwa sababu haiwezekani wafungwa kwa wafungwa tunatafutiwa bifu ili mradi tu tugombane. Wakati yani mimi kwanza mdomo koma huu. Koma tena ulivyokoma huu mdomo wangu kukuita wewe Ambalulu. Wewe sio Ambalulu, Shemtoi ni jemedari, kingi, mfalme.
Kwa kweli inakupasha ukemee huo mdomo kishawashawa bwana Fuvu, kwa sababu jina la Ambalulu limeniliza sana. Haiwezekani kingi mfalme wa gereza kutoka kwenye jina la kifalme hadi kwa Ambalulu. Haishe, katika majina ambayo yamenikwaza moyoni, yamenikwangua moyo wangu kimashomasho, jina la Ambalulu. Kemea mdomo Fuvu.
Nakemea mfalme. We mdomo wangu wewe, koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa wewe. Ukome kumuita tena mfalme, king of the prison, kwamba yeye ni Ambalulu. Hana uambalulu wowote huyu. Wewe si Ambalulu, wewe ni mfalme wa gereza. You are the king.
Shwadakta kabisa.
Mfalme Daudi mwenye upara. Ni wewe baba Shemtoi.
Uliyemwangusha Goliati kwa sambalue. Mfalme Daudi huyo.
Aishe bwana Fuvu, mbona kama unajilazimisha sana kunisifu? Sasa upara unaingilianaje kwenye masuala ya kifalme?
Oho, hapana, sio kwamba najilazimisha. Yaani mimi nilikuwa najaribu kukufananisha na Mfalme Daudi. Japo Daudi hakuwa na upara, lakini wewe una upara. Ndio maana nikasema wewe ni Daudi mwenye upara. Kwa sababu una matendo ya Kidaudi, kamwili kadogo, akili kubwa, unawaangusha watu wenye miili ya Goliati. Daudi mwenye upara huyo.
Hizo ni sifa kweli, mbona kama kijembe hicho?
Mfalme Daudi mwenye upara huyo.
Binti, naona unatoka ofisini kwa Batazali ukiwa mwepesi, ishachapwa hiyo.
Ko, unamaanisha nini we bibi?
Wewe si unatoka ofisini kwa Batazali?
Eh, ndiyo.
Ndio nakwambia ishachapwa hiyo. Wewe unadhani ni simple kama unavyofikiria? Acha kujishaua huko mate. Wewe uingie ofisini kwa Batazali ya kuache salama kweli? Mtoto mbichi mbichi laini laini hawezi kukuacha salama. Ishachapwa hiyo. Kwani na wewe unaijua tabia yake? Naijua ndiyo, lakini siamini kama ni kweli. Maana mimi nilisimuliwa tu na rafiki yangu yule afande. Alisema kwamba aliwakuta ofisini yeye akiwa amesaula nguo zote, amebaki na kichupi tu. Ni kweli, na leo pia nimemkuta katika situation hiyo hiyo, yupo na kichupi tu pipipi, kichupi mbee. Lakini namshukuru Mungu nimefanikiwa kutoka salama akiwa hajanifanya kitu chochote kile. Mate, jicho leupe kabisa hilo, unaonekana umefikishwa, unasema hajakufanya kitu chochote. Hebu acha kundanganya wewe. Walahi tena, kama hutaniamini basi, lakini nimetoka pale ofisini kwake hajanigusa.
Nyo, kashaimunyiza hiyo.
Unasemaje wewe?
Basi binti ameisha, ukweli unaujua wewe.
Mimi bwana, naomba unisaidie kumwekea dhamana mpenzi wangu kwa kweli. Wala mimi sina mamlaka ya kuweka dhamana. Kama imeshindikana kwa mkuu wa magereza, ndio basi tena.
Wewe nenda nyumbani tu kawaambie imeshindikana.
Sikiliza Fuvu, mimi najificha hapa pembeni. Akija utamwambia kwamba dogo tayari nishamtwanga makofi ya kutosha na amejilahi, amejimia, hawezi hata kunyanyua mguu. Alafu utawambia wakufungulie mlango, uende ukamwambie Batazali aje akague kazi.
Ehe, idea nzuri sana hiyo. Sasa kwa hiyo Batazali nikimwambia nimemaliza kazi, kisha nitamshawishi aje huku ndani ili akague.
Eh, ndiyo.
Akija kukagua
Na mfilimba ulembe.
akija kukagua
Na mfilimba ulembe.
Sawa, limeisha hilo.
Sasa unatakiwa uwe na convincing power. Askari yoyote atakayepita hapo unamuita na kumwambia kwamba tayari dogo Shemtoi nishaminya amelegea, naomba unifungulie mlango. Akikufungulia tu moja kwa moja ofisini kwa Batazali, unamwambia kazi yako nishaimaliza, twende ukakague. Alafu unamwacha aingie humu ndani, mimi nicheze naye.
Limeisha hilo, Mfalme Daudi mwenye upara.
Hiyo Daudi mwenye upara siitaki.
Sasa nikuite nani?
Niite mfalme tu.
Aya, sawa mfalme. Mbona kama hii kazi inakwenda kuwa ngumu sana kwangu. Mara ya pili hii demu ananichomolea. Alafu kuna kitu kimehappen hapa sijakielewa. Mimi kupigwa makofi ya hewani. Mbona hii kitu ni mpya kwangu? Au tuseme huyu demu ni mchawi. Lakini hapana, hana uchawi wowote. Demu mwenyewe alikuwa ananiogopa, anaogopa anakimbilia mlango. Kuna kitu. Lakini siwezi kukata tamaa. Lazima nipambane hadi niwe bilionea. Nitafanya kama alivyoniagiza mganga, mbele mbele yao. Afande, kindly I have completed the work. Nishamaliza kazi yenu mlionipa. Dogo nimeminya kizazi, nikamvunja vunja kipembe mnato, hapo alipo yuko chini hapa anagalagala tu, ushuzi unatoka. Nishamaliza kazi, nifungulie goli nikampe taarifa mkuu wako.
Una uhakika na unachokisema Fuvu?
Sasa kwa nini nikudanganye? Dogo yuko chini hapa anagalagala tu, analigalambua shuzi mbwi mbwa mbwa mbwa. Bwana we, nifungulie goli niende nikampe taarifa hizi mkuu Batazali. Unanitolea macho tena. Nifungulie mlango niende nikamuite mkuu wako wa magereza aje ashuhudie kazi yake nishaimaliza.
Sawa, nafungua mlango. Sasa ole wako unidanganye.
Fungua bwana. Mimi siwezi kukudanganya.
Ewa.
Naminya mtu kizazi leo. Shemtoi, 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 baby. Kweli kameminywa kizazi haka. Shemtoi na vurugu zake zote zile, kweli namuita mara tatu mara nne kakaa kimya. Shemtoi kamezilahi.
Ingia. Fuvu, nani kakufungulia selo wewe? Samahani mkuu, nilimuomba Afande Mwantumu anifungulie. Anakufunguliaje mlango wakati mimi nilikwambia kwamba mule ndani hutakiwi kutoka hadi uhakikishe yule dogo ananyooka? Oho, hebu tuliza munkali mkuu. Mimi nimemwambia anifungulie kwa sababu ya kuja kukupa taarifa ili uende ukahakiki mwenyewe kwamba Shemtoi tayari nishaminya kizazi, nimemvunja kipembe mnato kiasi kwamba hawezi kunyanyua hata mguu. Yaani hivi ninavyokwambia, Shemtoi hakuna sauti yoyote inayosikika mle selo zaidi ya sauti ya ushuzi tu, mbwi mbwa mbwa mbwa. Twende ukashuhudie. Safi kabisa, safi, excellent. Na hizo ndo taarifa ambazo nilikuwa natamani kuzisikia siku zote. Ko kitelo kaka ulemia huko mavi alawa. Yaani ni kuligalambua shuzi tu mbwi mbwa mbwa mbwa. Twende ukaangalie. Kombo, hebu ngoja nikupe kwanza kapela kidogo. Nipe makofi.
Haya shega.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Badala ya kutoka jela. Kutoka jela tukajikita kwenye mziki oh, oh, oh. Tukajikita kwenye mziki oh.
Mziki oh.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ay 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 ay.
Hapo umeua mwanangu. Mimi nakupa 100%. Hii show tunaenda kuua. Basi tulia mjomba tukaue. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Mama.
Ay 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 ay. Ah, koli ya menye. We Fuvu.
Bosi.
Mbona bado yuko hai?
Kwani wewe unatakaje?